Shoga yangu jamani, wewe mbona unapata wateja wengi hivyo jamani? Wewe unafanyaje fanyaje? Hata sielewi jamani, mwezi unapata tabu. Yaani hapa nilipo nimefungua baa, lakini jinsi ya kupata wateja jamani imekuwa tabu. Na baa yangu mimi imejificha jificha kidogo, nimeweka bango barabarani, lakini wateja wapi?
God have mercy upon us.
Hebu nisaidie basi jinsi ya kufanya matangazo na kupata wateja. Nisaidie shoga yangu jamani, wewe unafanyaje fanyaje? Wewe shoga yangu naye punguza ushamba wako bwana. Siku hizi matangazo hatuweki mabango barabarani, sawa? Yashapitwa na wakati hao mambo. We barabarani mpaka mtu apite aangalie tangazo lako eti ndo aje kwenye baa yako, ndo nini hivyo? Matangazo siku hizi tunafanya online, sawa? Tunatumia Instagram, tunatumia TikTok, tunatumia YouTube. Huko ndo kuna watu wengi na kuna followers wengi na kuna watu ndo wanafuatilia vitu. Sasa kuna mtu yeye anaitwa Kimaro Comedian. Huyo hapo huyo leo atakuja hapa kwangu hapa na ataelezea hizo huduma zake vizuri, mwenyewe utaelewa, sawa? Na nitakukutanisha naye, maana na yeye pia nimempa oda aje hapa kwangu anitangazie hii hoteli yangu, maana nataka hoteli yangu sasa iende kimataifa, iende viral, sawa? Ana akaunti zake Instagram, ana akaunti TikTok, ana akaunti YouTube. Akaunti ya YouTube nakwambia ina followers 100,000 hiyo moja, na nyingine ina followers 300,000. TikTok sasa ana followers 200,000 na kitu, nakwambia we, haikutangazia wewe, nakwambia we vitu vyako lazima viende viral. Anaitwa Kimaro Comedian, kote huko unampata. Sasa sikiliza, sasa hivi anakuja hapa tena, huyo mlangoni anaingia hapa, umsikie mwenyewe uone.
Siendi wanangu, siendi, siendi, katuma ya kutolea lakini siendi, siendi, katuma na nauli pia lakini siendi. Zuchu anaweza kanifanya nikawa chizi hapa. Hebu niendelee na mambo yangu ya matangazo, maana nimekuja hapa na kuna mtu amenipigia hapa kwenye hii restaurant anataka tangazo hapa la kumfanyia. Hebu kwanza nisogee pale counter pale, nadhani yule ndio manager yule. Hebu kwanza nikamsikilize pale, maana Zuchu anaweza kanifanya chizi na mimi nishaanza kujiambia kwamba nimetumiwa nauli ya kutolea hapa na siendi. Hebu nisogee kule kwenye counter nifanye matangazo kwanza. Dada, habari yako?
Salama, karibu sana. Naamini wewe ndiye Kimaro, maana tumechati tu WhatsApp na nilitumia namba yako kwamba unafanya matangazo kwa bei nafuu sana, bei nzuri. Na nilifurahishwa sana na jinsi tulivyochati, ulinielekeza kwamba utakuja hapa na utanifundisha namna gani pia ninaweza nikachagua product zangu, naamini huduma zangu ambazo nazifanya hapa kwenye hii restaurant yangu na namna ambavyo naweza nikatangaza huduma zangu. Sasa pia leo ikatokea ni bahati, rafiki yangu pia amekuja kunitembelea hapa, anataka kutangaza tangazo lake. Sasa yeye anataka kufungua baa. Sasa nadhani wote kwa pamoja utaweza kutuelekeza na kutufundisha namna gani tunaweza kufanya tangazo kwa urahisi na namna gani ambavyo unaweza kututangazia, na je tunaweza kukupataje contact zako nini, kila kitu nadhani utatuwekea hapa, si ndio eh?
Ndio dada, karibu sana. Mimi naitwa Kimaro na ninatumia jina la Kimaro Comedian kwa sababu nina akaunti zangu za Instagram, YouTube pamoja na TikTok. Na Instagram natumia jina Kimaro Comedian, lakini pia nina akaunti nyingine inaitwa Yombo Comedy. Na YouTube pia nina akaunti inaitwa Yombo Comedy, lakini pia nina akaunti inaitwa Kimaro Comedian. Na TikTok nina akaunti inaitwa Yombo Comedy. Sasa hizi akaunti zote zina followers wengi sana. Zinaanzia kuanzia 100,000, kuna nyingine ni 200,000, nyingine ni 300,000, na zote zina viewers wa kutosha sana. Sasa huko kote ninafanya matangazo ya watu na ninawatangazia biashara zao. Na sasa hivi kwa teknolojia ilivyoenda mbali, watu wengi wanajikuta wako kwenye social network sana kuliko katika dunia ya kawaida. Kwa hiyo ukiweka tangazo lako na bango lako barabarani, unaweza usipate mteja yoyote yule. Lakini ukipata watu kama sisi ambao tunakufanyia matangazo kwenye njia ya katuni, tunaweza kukutengenezea tangazo lako vizuri kwa njia ya katuni na tukakuwekea kwenye social network zetu na ukapata wateja kwa urahisi. Sasa dada, wewe umeniita hapa kwa ajili ya kutangaza tangazo la hii restaurant yako. La huyu dada umeniambia pia nataka tangazo la kutangaza baa yake. Lakini mimi watu nataka niwaongezee mambo mengine. Kama una klabu yako, una pub, una lodge, una guest house, una hoteli iwe ni ya 5 star ya kawaida. Sawa? Unataka kufanya huduma zako kwenye baa yako au lodge yako au lounge yako, unataka kufanya karaoke, live band, unataka kufanya zile huduma zile za kutoa cocktail, mocktail kwenye hafla tofauti tofauti. Sawa, una duka lako, una mgahawa, una kiwanda chako fulani, unatengeneza bidhaa tofauti tofauti, iwe ni sabuni za miche, iwe sabuni za maji au na bidhaa nyingine yoyote ile katika kiwanda kikubwa au kidogo, biashara yako yoyote ile, wewe usiogope. Nitafute mimi Kimaro Comedian, nitakutengenezea katuni nzuri kabisa ambayo itakutangazia matangazo yako na tutaweka katika social network na nitakutumia mwenyewe, utaweka kwenye status zako za WhatsApp na Facebook na kila sehemu, na utapata wateja vizuri kwa urahisi zaidi. Na kuhusu bei usiogope, ni nafuu sana. Wewe usijali, tupigie kwenye namba yetu hii 0766 43 43 68 au tupigie kwenye namba ya 0692 46 78 84. Ukitupigia kwenye hizo namba, yaani unatupata na tutakuhudumia vizuri. Hizo namba zinapatikana WhatsApp na hata kwa kupiga pia tunapatikana. Sasa angalia hapo chini hapo, namba nimekuwekea hapo zinaonekana. Kama hii niliyotaja kwa mdomo hujanisikia, Angalizo nilizoandika hapo. Kwa wewe unanitazama sasa hivi sasa, ninazungumza na wewe unayenitazama nje ya hawa niliowaambia hapa nikiwa restaurant. Wewe unayenitazama sasa hivi online, ikiwa ni YouTube, ikiwa ni Instagram, ikiwa ni TikTok, wewe unayeniangalia hapo mbele yangu, nisikilize, piga namba hizo hapo kama una biashara, nikutangazie kwa katuni. Nikutangazie kwa katuni kwenye social network zangu zote kama hivi unavyonitazama, nitakutangazia na utapata wateja. Na wewe pia utaweka kwenye status zako, iwe ni Facebook au iwe ni WhatsApp, utapata wateja na ninakuhakikishia 100% utapata tu.